Soma ya kwamba hakuna kitu enye hakuonyesha. What does it mean? Waliingia mpaka kwa bedroom. He, hii manguo ninavaanga hii tangu saa 7. Tangu asubuhi mpaka saa 7 inatoa. Saa 7 time inaenda kunywa uji, after lunch nitakaa jioni nikunywa uji, nitavaa hii nguo, hii nimekaa hapa, hii ni ya jioni, hii ni ya kulalia. Sasa ngoja, wewe nyinyi wageni mnakuwa mbio sana. Kuna hapa kitanda. Hii kitanda si ya mbao ama ya kunini, ni kitanda inaitwa liquid bed. Yaani 6 by 6 liquid bed. Enye ukiingia hivi, kitanda yenyewe inainama hivi, unalala hivi na inaamusha hivi na inakubalance. Akasema njoo hiyo. Na ukilala usingizi yenyewe inakujanga automatic. Umeona kitanda? Enye baby ninasukuma tu, ninafanya yap yap. Yaani nafunga funga na nafungua na nangurumisha, vroom, inatembea. Hiyo ndio mimi vitu yenye niko nayo. Wewe umesahau, hamjaenda kwa magari, penye napaka magari. Hiyo ni Mercedes Benz, hiyo ni Range Rover, hiyo ni V8, hiyo hivyo hivyo, oneni yote. Akaonyesha kila kitu. Hiyo si kenye Mungu alikuwa anahitaji. Baada ya hapo wageni wakasema, tumeona. Ameonyesha vitu vyote kwa nyumba. Na baada ya hapo wageni wakarudi, wakajiendea. Mungu akaambia Isaya, rudi mpaka kwa Hezekia, uende umuulize wageni wameona nini. Baadaye Isaya akaenda kwa Hezekia na akawaambia ya kwamba wageni ambao wamekuja hapa umewaambiako nini? Akasema, nimeonyesha utajiri wangu wote na hakuna kitu enye sijaonyesha kwa nyumba hii tangu A mpaka Z. Na akamwambia pole pole, kwa maana umekosea. Na hivyo basi tangia siku ambayo inakuja hizi vitu hautaona hata moja. Hata ile mali yenye ulirithi kutoka kwa baba zako, ukiendelea kusoma, hautaona hata moja. Vitu vyote inaenda kuwa zero, unaenda kurudi zero. Watoto wa Mwenyezi Mungu, Hezekia aliposikia hiyo akaanza kusononeka, na wanasema ya kwamba muda yenye Mungu aliongezea Hezekia kama token, hakuna hata moja yenye alifanya mazuri. Yote ilikuwa ni uhalifu, yote ilikuwa ni makasiriko. Atanakasirikia Mungu, anaanza kutesa watu wa Mungu sasa. Ati wacha nikuwe mabaya kabisa, wacha nikuwe mbaya kabisa ili Mungu sasa ashtuke. Na kwa Mungu anashtuka. Wewe hivyo hivyo, sasa Hezekia yako. Maybe example za Hezekia ndio wapi? Mambo yote ikaenda kujisifu. Mungu akamalizia kwa kitabu hicho cha Ayubu, cha Yakobo 4:13, 14 ukiendelea, ya kwamba kujisifu kwa namna huo ni nini? Ni kubaya. Ni kubaya. Hivyo basi Mungu akasema katika Yeremia 9:23 ya kwamba je, kama unatamani kujisifu, ujisifu kwa nini? Akasema mwenye hekima asijisifu kwa hekima alizo nazo, mwenye nguvu asijisifu kwa nguvu alizo nazo, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri aliyo nayo, bali ajisifue, ajisifu ya kwamba anamjua Mungu na anafanyaje? Anamfahamu. Wengi mnajuanga Mungu, wengi hamjafahamu Mungu. Wengi mnaweza kunijua mimi kama mtu wa microphone, lakini hamjanifahamu mimi ni nani. Wengi unaweza kutambua Elder Towet pale kama ni Elder maarufu unamjua, lakini hujamfahamu. Wengi wanajuanga Mungu lakini hawajafahamu Mungu. Hivyo basi wanasema kama unataka kujisifu, wana bikeke. Ukitaka kujisifu, jisifu ya kwamba unamjua Mungu na unafanyaje? Unamfahamu. Akasema ole wao, Isaya hiyo 29:13. Ole wao wanaojitahidi kufanya kuficha. Ole wao wanaojitahidi kuficha Bwana mashauri yao, na ili hali matendo yao yamo gizani. Wanasemanga nini? Ndio hiyo 10:11. Ya kwamba Mungu haoni, Mungu haoni, Mungu ameona kweli. Mungu haonangi. Ukisoma hiyo 10:11, alafu ukisoma Job 22:33 anasema nimejificha, nimejificha kwa giza kubwa. Mungu anaweza ona kwa giza kweli? Hawezi ona. Wacha niteketeze. Sasa akanienda kwa basari. Anaamuka saa 6 ya usiku kwa basari. Huyo mtu mwenye anasema anaponya kienyeji, I think yeye sasa wa msali ama ati mtu wa madawa ya nini? Huyo mtu mwenye anaponyanga yuko wapi? Anaamuka usiku. Pitia hapo ni kwa Elder Magoma, usipite huko. Elder Magoma atakuona na anajuanga kuna mtu fulani anafanyanga ati ni mganga. Sasa Alibadilisha manguo na akajifunga na akajificha, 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 na akasema njooni, njooni. Watoto wa Mwenyezi Mungu, ukificha Bwana mashauri yako, ati Mungu haonangi, niko kwa giza kubwa, ole wako ninyi mnao msahau na ninyi mnao msahau Mungu. Mungu atalia machozi kwanza. Ukisoma Yeremia 13:17 ya kwamba atalia machozi kwa sababu gani? Umekataa kuyasikia mashauri yake. Kisha akishalia machozi, Yeremia 17:13, kisha atachukua jina lako na kuandika kwa mchanga. Akishaandika kwa mchanga, si tena katika mwamba, si tena katika kitabu cha uzima, atachukua jina lako na kuandika kwa mchanga. Na kisha akishaandika kwa mchanga, watoto wa Mwenyezi Mungu, hakutakuwa na kingine. Lakini sasa Mungu anasema ya kwamba utaendelea. Ukisoma 2 Samuel chapter 22 verse 28 ya kwamba Mungu akishaandika jina yako mchanga, utaendelea kuokoa watu, watu watakuja kwa Mungu, lakini wewe mwenyewe utakufa na hiyo kiburi chako. Utaokoa watu, watu watakuja kanisa, lakini wewe mwenyewe ng'o, hakuna penye unaenda. Kwa sababu gani? Mungu ulisahau Mungu, na baadaye walishikilia microphone, walishikilia hii. Basi sasa anasema kwa sababu tabia yako imekuwa mbovu na umekataa kurekebika, utaendelea kushika microphone, utaendelea kutembea na hiyo, lakini nini? Ya kwamba utaokoa watu wewe, lakini wewe mwenyewe utawekwa na wenye kiburi, utawekwa huku huku kwa mkono wa nini? Mkono wa kushoto. Watoto wa Mwenyezi Mungu, baada ya haya yote Mungu ananena, Mungu ananena na akasema, sasa wewe umepotoka, sasa wewe umepotoka, enough is enough. Ukisoma Psalms 14 verse 3 ya kwamba Mungu amekuwa anachungulia, anachungulia, anachungulia toka mbinguni aone kama kuna mtu anatenda mema, lakini wote wameoza, wote wamepotoka. Kwa hivyo sasa anakuja kunyorosha, sasa anakuja kuweka mambo yote sasa kwa laini. Mwishowe huwezi fanikiwa kwa sababu umeficha uchafu wako. Ukisoma Mithali 28:13 ya kwamba kwa sababu umejificha, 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 sasa hata kufanikiwa haipo tena. Kama hutafanikiwa, anasema kama hutafanikiwa, hivyo basi watoto wa Mwenyezi Mungu, Mungu anasema wakati wa shida, Mungu ninakuomba unisaidie, Mungu naomba unisaidie. Na baadaye Mungu anacheka. Atuona huyu jamaa alikuwa anadharau mimi, anasema nimsaidie, nimsaidie. Mithali 1:26 mpaka 30 ya kwamba ukitoa machozi Mungu, yaani mbona, kuna mwingine kidogo pole, but nirudie. Nilialikwa matanga kwenda kuhubiri wakati mmoja pale Virunda chini. Watoto wa mama wakakuja. Yaani Mungu mbona kuna kaburi imepangwa hapo, baba kijana mwenye alikuwa daktari, kuna mwingine sijui alikuwa lawyer law, baadaye makaburi imejizungushwa hivi. Baadaye akasema hii haitoshi, kuna kaburi ya wasichana nyuma. Ukienda ukaenda kunaonyesha nyuma, hati unaona nini mtumishi huko nyuma, hiyo ni kaburi ya msichana, ni ya msichana. Na tena saa hii mama yetu tena amelala. Sasa uko na hesabu baba, kijana, daktari, lawyer, msichana sijui mwenye alikuwa anafanya kazi gani nyuma, makaburi nyuma mbili. Na wakasema tena mama yetu amelala. Kwani mbona wakiwa uko na chapa chapa matumbo zao, mbona? Watoto sisemi sasa hiyo. Sisemi hiyo, lakini Mungu anasema wakati wa msiba kali, Mungu si uponye huyo, si uponye, si mimi nami nimekuwa nakutolea zaka, kumbe umekuwa unatoa ile ya utoto. Si nimekuwa nakutolea, haujakuwa mwaminifu katika hali yako ya taabu. Mungu, kichwa inaniumanga kila siku. Mungu, kuna shida ya tumbo haipoangi. Mungu, si uponye, si uponye, si uponye. Na Mungu anafanya anacheka. Anacheka. Hebu soma hiyo 1:26 bwana. Watu wanaweza kusema huyu jamaa anaandika mambo yake. 1:26 kitabu cha Mithali. Anasema nitacheka siku ya msiba yako, hofu inapokujia mimi nikaa na kucheka tu. Kwa sababu gani?
I will mock when your terror comes.
Nitakuwa nikifanyaje? Nitakuwa nikicheka na kufurahia hofu inapokuingia kwa nyumba.
27 nasema, when your terror comes like a storm
Ya kwamba inapokuja hiyo changamoto ikuja kama nini? Kama tufani.
and your destruction comes like whirlwind,
Na ikikuja kama upepo,
when distress and anguish come upon you, then they will call me on me, but I will not answer.
twende mbele. Ati mutaita Mungu, sikia kilio changu. Shule watoto 0 0. Hivyo na huyo ni maskini na mtoto wako anajaribu mtihani. Lakini shule alisomea shule ya bikeke hapa, nimempeleka mwingine lakini huyo mama, huyo mama ndiye amechaa watoto wangu. Hai, huyo mbona watoto wako wanapita hivi? Mimi nimepeleka mamu Pangani Girls, nimepeleka Kapsabet, mtoto baada amefuatia D D D D D. Inapita sana. Ngoja niende sasa. Tafadhali walimu, ukisaidia huyu mtoto apite sasa unapata milioni 1. Utapata milioni 1. Saidia. Baadaye sasa anaenda watu watanicheka kwa kijamii. Watu watanicheka kwa baadaye walimu maybe ufika huko nao akasema hii, hey, amesema tusaidie milioni iko. Hivyo ukaungana akapata A. Amecharasanga form 1 D D D D form 2 D D D. Hivyo hivyo. Si ali driving being drive. Ah, sio hiyo. Ni ile D D tu ya shule kawaida. Baada ya hapo amepata A, anasema niliwaambia mimi ni mtu mwenye niko na akili mingi. Wala mtoto wangu amepata A, wanabara wanakuja hivyo hivyo. Na mtoto unataka kwenda nini gani? Enda kwa udaktari, kufika huko mtoto zero. Kozi inakuwa ngumu kwa mtoto. Anajaribu kuwaza, anaona giza. Baadaye mtoto anaona hapana. Wapi sigara? Wapi pombe? Mtoto anakuja mlevi. Kwenu hakuna mlevi. Mtoto mlevi amekunywa anaenda tu yes yes yes. Basi siku moja alisema wewe mwenyewe ndio ulifanya. Wewe mwenyewe ndio ulifanya. Hivyo hivyo. Sababu gani? Hali hiyo hiyo ikakuwa ole. Ukakuwa kuna wakati ile basa wanapeana. Wachana na huyo, wachana na huyo. Maskini anasoma nini? Ukachukua basari. Basari ya mtoto ya maskini. Ndio unapeleka mtoto wako somea hii. Somea hii wewe. Heri uachane nayo. Heri hata wako asome, wacha mwingine aende asome. Wakati unapenda kuchukua tu wameandikia huyu ndio maskini wa ukweli. Hiyo basari hiyo iende isomeshe mtoto wako. Jua umeroga huyo mtoto wako mwenyewe. Kwa sababu gani? Akili hata kama kidogo ya huyo mtoto, Mungu anang'oa hiyo na anapelekea huyo mwingine mwenye ulinyang'anya basari. Niliwaambia kisa moja kule Chetat. Kuna mtu mmoja alipatia our brother, our younger brother ile basari ya county. Akasema wewe utakuwa sponsor na county sababu umepita mtihani vizuri. Baada ya hiyo kuna mtu akasema tulipatie basari lakini hakuletea mbuzi. Hakuleta mbuzi. Chukua hiyo basari. Akasoma akasoma, baadaye anasema shule pesa hivi. Pesa iko kaenda kufuatilia, akasema kuna mtu mmoja ambaye sitamtaja jina. Alichukua basari yako na akawekea mtoto wake. Sasa hiyo pesa ikikuja inaenda tu, lakini anatumia jina ya nani? Jina yenu. Sasa anatumia jina ya huyu, alafu wakati amefunga shule apeleke ripoti ya mtoto yake, anaenda kubembeleza, leta ripoti, basari yako itaiva. Ipo siku pesa itakuja mzito mzito. Anachukua ripoti anapeleka, ati njoo hii umeona performance. Pesa amepata A A hivyo hivyo. Waenda kufika form 3, pesa haijawahi ingia. Kaunti huko wanasema pesa ilitoka hivyo hivyo. Huyu anaendelea kucharasa mtihani, kumbe huko tunapata habari ya mtoto ameangana na madii. Madii imesumbua ripoti hivyo hivyo. Hiyo ndio sababu anaogopa. Mwishowe tukapata habari ilikuwa hivyo na hivyo. Shule ikasema asikanyage kwa hii shule tena. Njoo baadaye nikamchukua, baada ya kumchukua nikamwambia kuja Segera. Akuja Segera akapa akusoma form 3, alisoma form 3 term 1 na term 2. Akakuja akang'ana from term 3. Hiyo yote alikaa nyumbani, mambo imechamuka. Na baadaye nikamwambia mwaka imeisha, utarudia form 3 ama utaenda form 4? Akasema mimi najiamini bwana, niende form 4. Tangu alifika hiyo day 1 mpaka mwisho hajai kuwa hata namba 2. Aka maintain mwisho akapasua mtihani yake vizuri na akapita na grade among the top top student. Baadaye sasa anaenda nyumbani, ule wa safari, kidogo nitaje jina pole pole pole. Ule mwingine mtoto wake amekuja na D+, huyu mwingine wake amekuja na grade ambayo inapendeza. Watu wakaanza kushangaa wasema nini nini? Baadaye ndio watu wakasema, umeona huyo huyo mwenye mtoto wake alipata hivi. Hey, alinyanyasa huyu. Kumbe watu Mwenyezi Mungu, Mungu anasema ya kwamba hautafanikiwa siku ya shida. Mbona watoto wangu wasomi? Magonjwa magonjwa anafika narudi, magonjwa magonjwa magonjwa. What's not happening? Mungu anaendelea kucheka na anasema ona wivu, ona wivu. Why? Umenyanyasa maskini. Akasema sasa ninakuja kukuvunja vunja. Leviticus ama Walawi 26:19 ya kwamba nakuja kuvunja hiyo kiburi yako sasa. Na napokuja kuvunja hiyo kiburi, kwa sababu gani? Kujipendekeza. Zaburi 12:3, umejipendekeza. Kila saa wewe ndio mbele mbele. Kwa sababu umejipendekeza, Mungu anakuja kuvunja kiburi. Kwa sababu wenye cheo, Jude 1:16. Kwa sababu wenye cheo na kunung'unika, yani ukisoma hicho kitabu anasema umependelea wenye cheo alafu baadaye mkafanyaje? Mkanung'unika. Huyu atatutawalaje? Hiyo si hapa. Huko huko huko, hiyo naongea niko. Ya kwamba hajasoma. Huyu hajasoma anakuwaje elder? Hiyo ni yetu huko. Hajasoma anakuwaje elder? Si nataka watu wenye maprofesa wakuja washike hii kiti. Hii ingine hii hajasoma atatuambia nini? Huyu mtu ataweza kusimama aambie wasomi. Anaweza simama na afundishe wasomi. The same same way walifanyia Stephen. Watu wakaja na wakasema nataka watu wenye kuja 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 wewe. Kuja kuja kuja. Ndio hii kiti mbele. Wanampatia kiti. Kaka. Karibu karibu sana mkubwa, karibu sana mkubwa. Mwingine anakuja kwao hajaipitia shule. Enda kaa nyuma. Kaa huku, alama ni mgeni. That is what God is saying. Ya kwamba mmependelea wenye cheo na mmeendelea kunung'unika. Na ilhali watoto wa Mungu, Mungu anasema ya kwamba tusiwatumainie wakuu. Amesema usitumainie wakuu. Kwa Zaburi 146 mstari wa 3 hadi 4, ya kwamba msitumainie wakuu, kwa maana hakuna wokovu kwao, pia nao wanakufa na mwisho tunawaingia cha kutumaini si. Mbona unatumainia wakuu? Hivyo basi leo Mungu anasema namna gani? Kwa kiburi hicho Mungu asema nitaondoa sauti ya kicheko chako. Na Mungu akiondoa sauti ya kicheko kwa Yeremia 25:10 anajibu kwa Job 17:1 ya kwamba kicheko ikitoka itakuwa inamaanisha kaburi. Kicheko ikitoka kaburi iko mahali pale. 17:1 Job ikasema roho yangu imezima, kaburi i tayari kunipokea. God is speaking akisema hakuna kujivuna tena. 104:29 ya kwamba roho imezimika, mauti i tayari kukupokea sasa. Mambo yote yakaenda segemnenge, na kisha utaenda kwa nyumba yako ya udongo. Nyumba yako ya udongo iko wapi? Job 4:17, 21 and 19. Utaenda kwa nyumba ndogo ya nini? Ya udongo, ambayo ni nini? Ni chini ya sakafu, na mwishowe mambo yako yote itakuwa imekwisha. Watu watasema ya kwamba wewe ulifanya hivi. Wengi watajaribu kufanya nini, lakini watoto wa Mwenyezi Mungu, watu watakuja watakutazama, ndio. Watu watafanya chochote, ndio, lakini mizoga yako itakuwa inatembelewa na vidudu. Kuna vidudu vidogo vidogo itakuwa inakutembelea. Kusoma Isaya 66 verse 24 ya kwamba kuna vidudu vitakuwa vinakutembelea, na vidudu hivi haitakufa, haikufi, inakula inakula. Mark 9:44 ya kwamba vidudu hii itaendelea kukula until wewe utakuwa ni imagine jemedari mwenye amekuwa anatesa wajane, ametesa yatima, amedharau maskini, yeye mtu mkubwa hivyo, lakini kadudu kadogo, imagine atikumkula. That's why Mungu anasema ninyi mnaonisahau mimi. Kisha watashangilia kwa kuwa umejitoa na nini, na boma zako zimeanguka, ya kwamba watu watakuwa na furahi. Hey, ameenda. Hey, ameenda. Watu wote wanakuja kwa matanga, si wote wanakuja kushuhudia. Kuna wengine wanakuja kucheka tu kweli, wanakuja kuconfirm. Ukweli huyu amekufa. Amekufa. Hey, wacha aende kabisa. Hey, ametusumbua. Same same Jeremiah 50:15. Watakuwa wanatingiza vichwa vyao na kucheka. Zaburi 22:7. Wanakuja kuona wakiona. Sasa watu wako nalia. Mtu anacheka pole pole. Lakini anaweka Akiona uko na kila kumbe anacheka. Wanasema ya kwamba watafanyaje? Watatingiza vichwa vyao hivyo, wakiendelea, kumbe wanacheka. Kwa sababu ya nini? Mambo ambayo umetenda, kwa sababu wewe ni mdudu. Zaburi 22:6, wewe ni mdudu. Na hivyo basi, watoto wa Mwenyezi Mungu, heri tusiwe wenye kiburi, heri tusiwe watu ambao tunafanya kinyume. Mungu akatuambia kwa Yeremia 13:15, sikieni na msifanye kiburi, ya kwamba wana bikeke vijana, akina mama na wazee, sikieni na msifanye kiburi. Na hivyo basi tuweze kuomba Mungu aweze kutusaidia kuhesabu siku zetu. Oh God, give us wisdom to number our days. Psalms 90 verse 12. Tupe hekima tujue kuhesabu masiku yetu. Mungu, tumeacha kiburi, tumeacha kujifanya, lakini sasa tunatembea kama majemedari wakuu tukisema ya kwamba twendeni askari nini, twendeni askari, watu wa Mungu. Sasa hakuna kufanyaje kurudi nyuma. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati 23:13, 23:13 hadi 14, wakasema chukua jembe na kisha uende uchimbe ufunike uchafu wako. Chukua neno, funika uchafu wako na useme nyuma kamwe, mbele daima. Ninatembea na Mwenyezi Mungu kwa sababu nimetambua hukumu inaenda kuanza kwa kanisa. Hukumu inaenda kuanza kwa wale watu wa kanisa, especially in the house of the elders. Ukisoma Ezekiel 9 verse 6, ya kwamba inaanzia hapo kwanza, kisha iende kwengine. Watoto wa Mwenyezi Mungu, hukumu ikija, mutasaga meno na kutemwa nje, hamutaweza kuonekana tena. Mtu anasema kwani ilikuwa ukweli? Kwani ilikuwa ukweli? Watu watasaga meno na kisha watu watatemwa. Hivyo basi ungama uovu, na kisha Mungu anasema rudini, rudini, rudini enyi mlioasi, rudini, rudini. Yeremia 3:13 hadi 14. Kujeni, kujeni ninyi mlioasi, ya kwamba wakikubali toba watajumuika na wale wenye haki wakisema, huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Bwana tuliyemngojea. Isaya 25 fungu la 9. Ukikubali, ukirudi kwa Yesu, uache manung'uniko, uache madharau, utakuwa na wenye haki. Ukisema kweli, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Yesu anasema nini? Mathayo 25:21, njooni kwangu ninyi mliotenda haki, karibuni katika ufalme wa nani? Wa Bwana niliowaandalia tangu nini? Tangu mwanzo. Kwa sababu gani? Ulirudi, na hivyo basi wewe ni mshindi. Yesu anasema karibu, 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 washindi wa imani, mumeshinda taabu ya nyumbani ya duniani. Njoo, njoo mwanangu. Kwa sababu gani? Uliacha kiburi, umeacha vituko, ukakubali toba, ukasema from today ninaenda kutembea na nani? Naenda kutembea na Mwenyezi Mungu. Mungu leo anakuita. Ikiwa ni ombi lako, unasema kwamba hakika Yesu, nimekubali ya kwamba kweli ninatamani kurudi, nimetanga mbali, ndio nimefanya hivi, lakini Yesu umesema nikikubali kurudi unaenda kunipokea na utaniweka katika wenye haki. Usimame tunapoomba kwa pamoja.